Sasa kuna baadhi ya waliopitia pitia hizi klipu wakajifunza, kuna maeneo ambayo wanataka niyarudie kidogo. Kwa hiyo nitayarudia katika vipengele vile vile kama viklipu au kama visomo. Eneo wanalotaka nilipitie la kwanza ni makosa matatu wanayofanya wakati wa matibabu ya UTI. Makosa matatu yanayofanyika wakati wa matibabu ya UTI. Unatibu UTI lakini haishi kabisa. Inawezekana ni haya makosa matatu tu ndio unafanya. Kosa la kwanza, kuacha dawa kabla ya kumaliza dozi. Umepewa dawa tuzitumie labda za siku 5, siku 6, siku 7, daktari anajua. Lakini wewe baada ya kuona umepata nafuu, umetumia siku 2, siku 3, unaamua kuacha dawa. Usiendelee na dawa hii. Ukijisikia vizuri unaacha dawa, bakteria wanabaki, na kwa sababu hiyo UTI itarudia rudia tena. Utapata nafuu wakati huo, lakini UTI itarudia tena. Kosa la pili linalofanyika ni kujitibu bila kipimo. Wengine wanahisi tu kwamba hii ni UTI, hiyo wanajitibu wenyewe bila kwenda kupima. Wanatumia dawa bila kujua aina gani ya bakteria kwa sababu hawajapima. Kwa hiyo dawa inaweza isifanye kazi kabisa. Kosa la tatu unalolifanya ni kutokunywa maji ya kutosha wakati unatumia dawa. Wakati wa matibabu unatakiwa utumie maji ya kutosha. Tulijifunza maji yanasafisha njia ya mkojo. Kwa hiyo hata wale bakteria wanaobaki kwenye njia ya mkojo wanaondolewa. Kwa hiyo ni vema kutumia maji ya kutosha ili kusafisha kibofu cha mkojo. UTI inawezekana kabisa kupona, lakini lazima upate matibabu sahihi na kwa wakati sahihi, na usikatize hizo dozi unazopewa na daktari. Kwa hiyo usipofanya makosa hayo matatu, UTI yako itapona na itaisha kabisa. Basi ni follow hapa ili tujifunze zaidi na ushare ili wasaidie watu wengine. Karibu kwa comment ili tushauriane. Asante.